Hili la kanisa. Kumbe kanisa ambalo litaweza kuwaua watu wa Mungu litaweza kuongozwa na mtu mmoja. Na mtu mmoja huyu katika Mathayo 26 anaitwa Yuda Iskarioti. Na labda huenda ukakosa kuelewa kwa nini Yuda Iskarioti aongoze kundi hili. Ni kwa maana siku ya uovu wakati inakaribia katika dunia hii, ni mtu mmoja, ibada ya mwanadamu mmoja ataweza kuongoza makanisa yote na makuhani waweze kuunganika na serikali, waweze kuwasaliti na kuwaua watu wa Mungu. Lakini hofu yetu kubwa ni hii: je, wakati ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu unajaribu kutuamsha, je, tunaamka au je tunalala kama walivyolala mitume? Kwa maana kauli ya mitume tutakuja kuiangalia. Je, baada ya kulala kwao Yesu aliposhikwa walifanyaje? Sikiliza Mathayo 27, ninataka nisome 48 kwa kauli ya Yuda Iskarioti. Inasema, na yule mwenye kumsaliti, sasa Yuda alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyu ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salam Rabii, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijua. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Wapendwa, tukio na neno la msalaba ni nzito. Ndio maana Paulo akaandika neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi, kwa maana tunachunguza habari zake msalabani, ni nguvu, kwa maana inafunua matukio ya mwisho. Huyu Yuda Iskarioti, kulingana na maandiko ya mitume, Yuda Iskarioti jina lake lingine ni nani? Kitabu cha Yohana 17, angalia Yohana 17 aya yake ni ya 12. Wapendwa, mkiwa pale nyumbani, tunaishi wakati mgumu katika historia ya dunia na matukio ambayo yanafanyika. Tunaona hivi karibuni serikali na makanisa zikikuja kuunganika, na ninajua katika kusoma kweli unabii mnaelewa ya kwamba mwaka wa 2017 makanisa yaliweza kuunganika, makanisa ya Kiprotestanti na kanisa la Kikatoliki. Tunachokisubiri sasa ni kanisa kuunganika na serikali. Kwa hivyo wapendwa, matukio tunayaona ni matukio ya mwisho katika kufunga historia ya dunia. Na Yesu anatuamsha kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Na Yesu anauliza kanisa lake kama alivyowauliza Petro, hamwezi mkaomba pamoja nami hata lisali moja? Kitabu cha Yohana 17:12, tujifunue mawazo. Yuda Iskarioti anasimamia nani? Maandiko inasema hivi 17:12, katika maombi ya Yesu ya Yohana 17, Yesu alisema hivi 17:12, nilipokuwa pamoja nao, yani mitume, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Maandiko inasema ya kwamba Yuda Iskarioti anaitwa mwana wa upotevu, the son of perdition. Kwa hivyo Yuda akiongoza kundi lile kumsaliti Yesu, kumbe Yuda anasimamia the son of perdition. Na mpendwa mtazamaji, sikiliza, the son of perdition katika Biblia mzima ni wawili peke yake, ni Yuda na mwingine anapatikana katika Wathesalonike wa pili. Nasikiliza wapendwa, katika historia ya dunia ya wakati wetu pia kuna Yuda, kuna mwana wa upotevu ambaye atasimama na aongoze makanisa pamoja na serikali kusaliti watu wa Kristo. Wanaitwa wa Kristo, watu wa Kristo, kama vile walimsaliti Kristo. Kitabu cha Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians, kwa wale wanasoma Kiingereza, chapter 2 verse number 1 tunasoma mpaka verse number 3. Wathesalonike wa pili 1 mpaka aya yake ni ya 3, tutasoma kwa lugha ya Kiswahili. Inasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote, mstari wa 3 ndio iko na point ya kimataifa, inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Biblia ya Kiingereza inasema the son of perdition. Na katika Yohana 17:12 Biblia King James pia inasema Yuda Iskarioti ni the son of perdition. Nasikiliza wapendwa, Wathesalonike wa pili 2 aya yake ni ya kwanza, ukisoma aya 4 inasema yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hii ni serikali ya papasi. Na maandiko yanaonyesha ya kwamba Yuda Iskarioti anasimamia papasi katika Yohana 17:12 na katika Mathayo 26. Na ndiyo maana ukirudi katika Yohana, unajua mpendwa, historia ya dunia wakati inafungwa, serikali ya kipapa ndiyo serikali ambayo itaongoza makanisa yote, na kupitia kwa makanisa, unajua si serikali ambayo itasaliti watu, bali makanisa itasaliti wa Kristo wakitumia nguvu za serikali, kwa sababu kanisa haliwezi likaua na kanisa haliwezi likapitisha sheria, lakini kanisa litaweza kusimamisha ibada ya Sunday, nayo serikali itasimamisha sheria. Ndio maana ukifanya Sunday plus law is equals to Sunday law. Lazima Sunday isimamishwe na kanisa na law isimamishwe na serikali. Kwa hivyo ni kanisa na serikali wanasimamisha Sunday law, lakini wanafunzi wa Yesu wamelala. Kitabu cha Yohana 13 aya yake ni ya 30. Mitume walipoanza kumchambua Yuda, walipoanza kuangalia habari za Yuda, walitaka kuelewa huyu Yuda alikuwa nani. Na maandiko yanaonyesha kwamba Yuda aliweza kuachana na Yesu wakati wa Pasaka hii. Wakati wa kifo cha Yesu kinakaribia, ndio Yuda aliwachana na Yesu. Na kuna neno ambalo linatumika katika Biblia ambalo nikisoma lilinifurahisha katika Yohana 13:29. 13:29 inasema, kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Yaani fungu hili linaonyesha Yuda ndiye alikuwa mweka hazina. Lakini 30 inasema baada ya wao kula Pasaka na Yesu kusema ya kwamba yule ambaye atakula na kukunywa hii kikombe cha divai pamoja nami atanisaliti. Maandiko inaonyesha Yuda baada ya kukunywa aliweza kutoka katika hiyo nyumba. Na mpendwa, wacha nisome 30 kisha nirushe wazo tuweze kufikiria pamoja. 30 inasema, basi huyo akisha kulipokea lile tonge, yani Yuda, baada ya kupokea mkate na divai, basi huyo akisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo. Maandiko inaonyesha Yuda aliwacha mkutano wa Yesu akaweza kutoka nje. Nasikiliza mpendo, kama alikuwa nje basi hakuwa ndani. Na hii inatufunulia ya kwamba katika kusalitiwa kwa Yesu, wakati serikali iliunganika na kanisa na wakaweza kumsaliti Yesu, ilikuwa inafunua ya kwamba ndani ya nyumba, ndani ya kanisa kutakuwa na makundi mawili: wale ambao watatoka nje kama Yuda na wale ambao walibaki ndani kama kina Petro. Kwa hivyo kuna wale watakuwa ndani na kuna wale watakuwa nje, kama katika mfano wa wanawali wa 10. Kuna wale waliopatikana wakiwa ndani na kuna wale ambao walipatikana wakiwa nje, hawakuwa tayari kumlaki bwana harusi. Lakini 30 hatujamaliza. Sikiliza vile inasema 13:30, nasoma kwa mara nyingine moja. Basi huyo akisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Maandiko inasema Yuda Iskarioti alipotoka katika mpango wa Kristo kulikuwa ni usiku. Kwani usiku ni wakati gani? Najua usiku, mpendo wa Namanga, usiku si wakati kuna nuru. Siangalie Mwanzo 1 ili tujue usiku ni wakati gani. Kumbe mtu anapotoka katika mpango wa Kristo anaingia katika hali ya usiku. Na ndiyo maana kila neno katika maandiko Petro anasema ya kwamba linafaa kwa mafundisho. Hakuna neno ambalo lilianguka katika Biblia bahati mbaya, hakuna. Mimi ni imani yangu ya kwamba kila neno Mungu ameweka fundisho ndani yake.
Yuda alipotoka nje aliingia katika giza. Wale ambao wataweza kutoka nje wakati wa ibada ya Sunday law, na tutaangalia katika maandiko, wale ambao hawakeshi kwa kuomba, Yesu wakati atashikwa, wanafunzi walimwacha wakatoroka kwa sababu hawakuwa wamejiandaa. Waliweza kupepetwa, na Yesu alikuwa ameambia Petro, ninakuombea sana kwa maana Ibilisi ametamani sana kukupepeta. Na unajua akina mama, kile ambacho hupepeta ni ngano, na wakipepeta ngano ile uchafu hutoka, inaitwa chafu, makapi. Wakati wanaipepeta na wanaipiga kwa upepo, upepo inapuliza makapi inaanguka nje. Kwa hivyo makapi inakuwa nje, ngano inabaki ndani. Kwa hivyo kwa mifano zote ukweli tu unafunuliwa kwa jinsi moja. Mwanzo 1 aya yake ni ya 4. Yuda ametoka nje, kukakuwa na giza. Kukakuwa usiku. Je, usiku ni wakati wa namna gani? Kitabu cha Mwanzo 1 aya yake, wacha nisome aya 5, inasema Mungu akaliita nuru mchana na giza akaliita usiku. Kumbe Yuda alipoingia katika usiku, ama wakati alitoka katika mpango wa Kristo, ikakuwa usiku, kumbe kulikuwa giza. Kumbe wale ambao watatoka katika mpango wa Kristo, katika kusalitiwa kwa Yesu, wakati ibada ya uovu itaweza kusimamishwa, ibada ya Kijumapili, maandiko inasema ya kwamba wataingia katika usiku, wataingia katika giza. Mpendwa, jioni ya leo ama mchana wa leo, kwa maana jioni bado, ningependa nikuambia kwamba Yesu ni mapenzi yake uweze kuwa katika nuru na ubaki katika nyumba. Lakini Yuda anaendelea kujiandaa na anaendelea kukusanya kikosi. Usije ukasahau ya kwamba Yuda hata walipokuwa akiendelea na Pasaka, Yuda hakusimamisha kazi yake. Yuda aliendelea na kazi yake, na ni ukweli papasi inaendelea na kazi yake. Lakini swali kubwa ambalo linafaa lichukue mawazo ya watu wa Mungu ni kweli papasi inafanya kazi yake, lakini je, mimi na wewe watu wa kanisa la Mungu tunafanya kazi yetu? Kwa maana ni kweli tunaweza kuangalia katika YouTube, tunaweza kuangalia katika maandiko tuone ya kwamba siku ya uovu ni papasi itasimamisha. Na kwa kweli wamefanya kazi yao kwa uaminifu, lakini mitume wanapatwa wakiwa wamelala. Kazi waliopatiwa ya kuomba na kupiga tarumbeta, Yesu alipata Petro na Yohana na Andrea wamelala. Kazi waliopatiwa walilala. Na ndiyo maana Yesu anapokuja kushikwa, ninapoleta mahubiri haya kwa mwisho wake ili tufanye kitu kinaitwa summary, ningependa uangalie Mathayo 27. Yesu, inafika siku Yesu anashikwa, Yesu anasalitiwa, na ndiyo maana quotation hile Dada White akasema ya kwamba kila wakati watu wa Mungu wanastahili kutafakari njia ya msalaba, the story of Gethsemane. Ninajua ndani ya msalaba kuna wokovu, na habari za msalaba ndiyo neno ambalo limehubiriwa miaka nyingi, lakini kuna unabii uliowekwa ndani hapo. Safari ya kuelekea Golgotha si safari ya kawaida, ni safari iliyojaa mambo mengi ndani yake. Tabu sikiliza, kitabu ni cha Mathayo 27. 27, ninataka niangalie Yesu wakati anasalitiwa. Ni pale 26, samahani. Unapoangalia inasema, unaposoma 27:50, 26:50 inasema hivi: Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilojua. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Maandiko inasema ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Soma kwa wakati wako 26 yote, lakini mimi nataka sasa nisome 56. Maandiko inasema, lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Maandiko inasema Yesu aliposhikwa katika siku ya uovu, serikali na kanisa walipounganika, wanafunzi wa Yesu walitoroka wakamwacha. Na kama hawakuwa na Yesu, walikuwa na nani? Kwa maana Yesu ni nuru. Kama waliacha nuru, basi waliingia katika giza. Na hii inatuonyesha kwamba katika siku ya uovu inayoitwa Sunday Law, kuna tukio ambalo litafanyika kwa watu wa Mungu, wale ambao hawajajifundisha kukesha na kuomba. Mpendwa, wataweza kutoroka, wataweza kuacha makutano ya watu wa Mungu. Ni tukio ambalo tunalisoma katika Spirit of Prophecy, inaitwa shaking, itaweza kufanyika. Kwa hivyo tukio hili la Yesu ni tukio ambalo lina mguza kila mmoja wetu, na Yesu ni mapenzi yake. Tunapotafakari kisa hiki cha siku ya uovu, Yesu anataka ya kwamba tuweze kuwa tumejiandaa. Na ndiyo maana ninapomalizia, ningependa nimalizie na kitabu cha Waefeso. Paulo alipoiangalia siku hii, Paulo aliona ni siku nzito, ni siku ambayo si ya kawaida, ni siku ambayo kanisa la Mungu, kando na kuogopa kuuawa, unajua si kuuawa wakati wa Sunday Law ndio inatuogofya, si ibada ya Jumapili inayotufurahisha kwa wakati huo, ndio maana tunahubiri habari za Sunday Law. Hofu yetu kubwa ni ya kwamba wakati ibada hiyo itasimamishwa, je, tutasimama pamoja na Yesu na tuwe tayari kuuawa kwa imani ya Yesu, ama tutatoroka kama wanafunzi wa Yesu? Hii ndiyo swali kubwa ya siku hii ya uovu. Na Paulo alipoiangalia, Paulo akasema hivi Waefeso 6. Waefeso 6, Paulo alipoiangalia siku hii, kwanza tuanzie mstari wa 10. Paulo alipomaliza kuzungumza na kanisa la Waefeso, kama mimi ninavyomaliza mahubiri haya, Paulo alisema maneno haya 6:10, akasema hatimaye, yani mwisho, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Na hata mimi nawashauri kwa wakati kama huu, wakati ambao siku ya uovu inatungojea. Na mpendwa, kuna maswali unastahili ujiulize. Wakati kama huu tunaishi wakati wa corona. Kama watasema tunarudi makanisani, kama watasema, unajua ni labda, hatuna uhakika kama watasema tunarudi, na waseme tufanye ibada masaa mawili, hata upige hesabu kwa masaa mawili na kila mmoja amekaa 1.5 meter away, mtaenda kanisa watu wangapi? Hata kanisa la Namanga, hata hapa kwetu Kiambu, Ndenderu, tutaenda watu wangapi? Hii inakuonyesha ya kwamba ni dalili za siku za mwisho, na kengele zinalia zikikwambia kwamba hii wakati tunaoishi, vijana wanasema ni injury time, ndio tunaishi injury. Hii ni injury time, ni wakati tu mdogo tumeongezewa, na ndiyo maana Mungu akituruhusu atupatie nafasi kidogo wafungue watu wa Mungu. Ni wakati wa kuhubiri, kwa maana Yuda Iskarioti hivi karibuni atarudi pamoja na makanisa na pamoja na viongozi wa serikali. Wewe ukiwa Petro ndani ya nyumba, Yohana ndani ya nyumba, Bartolomeo ndani ya nyumba, wewe unafanya kazi gani? Ndio swali kuu katika mahubiri ya leo. Kazi ambayo Bwana alituachia, je, tumeitimiza? Kwa maana tukilala tutaifanya kwa wakati mgumu. 6:10 na maliza inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo Paulo anasema twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Namalizia pale. Paulo anasema ya kwamba tupate kuweza kushinda siku ya uovu. Unajua mpendo, unaposoma Biblia ni vizuri uisome polepole. Maandiko haisemi siku za uovu, inasema siku ya uovu. Kwani hizo ni ngapi? Ni moja peke yake. Paulo anasema tunastahili kuwa hodari, tumevaa silaha za Mungu siku ya uovu. Paulo waliona siku hii ya uovu, waliona ibada hii bandia ikikuja kusimamishwa, na Paulo anasema ya kwamba tukue hodari, kwa maana Paulo aliposoma neno la msalaba na akakumbuka jinsi ambavyo Petro Jinsi ambavyo Andrea, Bartholomeo, mtu ambaye aliitwa Lebaus, mtu aliyeitwa Yakobo, Filipo, mtu aliyeitwa Thaddeus, hawa watu ilipofika siku ya uovu walitoroka wakamwacha Yesu, wakakuwa shaken. Paulo akapeana ushauri akasema siku za mwisho tuweze kuwa hodari. Mungu awabariki sana katika sabato ya leo, na ninamalizia kwa kusema tuwe hodari katika siku hizi ambazo tunaishi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, kwa ajili ya kutujalia neema na kwa dakika chache ambazo tuliweza kupata ili ya kwamba tuweze kupeperusha mahubiri haya, ili ya kwamba tuweze kusemezana kama wapendwa. Bwana tusaidie. Hakuna mmoja wetu aliyetimia, hakuna mmoja wetu aliyefikia ukamilifu, hakuna mmoja wetu aliye bora kuliko mwingine, bali ni kwa neema zako na kwa huruma zako ya kwamba tunaishi, tunaongea, tunapaza sauti na tunahubiri na tunasikia. Basi Bwana tusaidie, tusije tukawa kama Petro na Andrea na Yakobo, yani watu ambao wanasimamia ujumbe wa malaika watatu, kikundi ambacho kinalala wakati Yesu unaomba. Na ukweli ni ya kwamba umekuwa ukituombea tangu mwaka wa 1844 na unaangalia kanisa lako, na kanisa lako linakaa kana kwamba limelala. Lakini Bwana, kuna watu waaminifu ndani ya makanisa haya. Na Bwana, ikiwa mimi pamoja na wenzangu tulikuwa tumelala, Bwana tuamshe. Kwa maana hata mimi kibinafsi ninayohubiri, kuna sehemu ambazo nimeweza kulala. Anayesikiliza, kuna sehemu ambazo ameweza kulala. Bwana tuamshe tunapoendelea kuisubiri kurudi kwako mara ya pili. Na siku ya uovu wakati itasimamishwa, Bwana tusaidie tusiweze kutoroka, yani tusiweze kupepetwa nje, bali tubaki ndani ya nyumba, tusitoke nje kama Yuda, tuingie katika usiku au giza, bali tubaki ndani ya nuru. Hili ndilo ombi letu kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.